Mechi imekuwa imeisha.
Na sasa hivi ukiangalia kwenye timu yetu ya taifa tuna vijana wengi of course. Na tunakuwa proud kwa sababu wapo watu kama kina Dickson Job wamekuwa timu za vijana, wamekulia kule, kina Kibabage wamekulia kule, wachezaji wengi. Sasa hivi kama nusu ya kikosi cha Stars wachezaji wengi wamekucheza timu za vijana na timu yetu ya vijana pia inacheza kufuzu AFCON pia. Sapoti ikoje mpaka hivi sasa?
Yeah, kama ulivyosema kwamba kuna huo mwendelezo wa vijana ambao wanatoka kwenye hizi timu za chini kwenda timu senior team, kwenye national team. Ukiangalia kwa upande wa wanawake iko hivyo, ukija kwa upande wa wanaume iko hivyo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao ukitazama wametoka kuanzia under 17 wanakuja mpaka kwenye senior team. Lakini sasa haya mambo yanahitaji pia performance yako iko namna gani. Wapo wengine ambao tulikuwa nao kuanzia kwenye under 17 lakini kwenye senior team hawajapata nafasi ya kuingia. Ni kwa sababu unapozungumzia senior team unazungumzia pia performance. Sio kwamba kwa sababu ulicheza under 17 ukacheza under 20 basi wewe umequalify moja kwa moja kuingia kwenye senior team. Kwa hiyo tuna mchezo kesho wa kufuzu AFCON ya 2025 kanda ya CECAFA. Tunacheza na Uganda.
Uganda.
Ni mechi ngumu sana na Uganda. Mechi ngumu kwa sababu ukiangalia matokeo ambayo yamekuwa tumekuwa tukiyapata tunapocheza na Uganda, ziko nyakati tunawafunga, zipo nyakati nyingi pia wanatufunga. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na moja kati ya timu imara. Ukiangalia kwa namna ambavyo wamecheza kwenye mashindano, ukiangalia kwa namna kikosi chao kilivyo, tunakwenda kucheza na timu bora, lakini sisi pia tunayo timu bora. Tulianza vibaya, tulipoteza mchezo wa kwanza, lakini michezo iliyofuata tukafanikiwa kuweza kushinda katika michezo hiyo na imetupa nafasi ya kucheza nusu fainali.
Fanya vizuri.
Nusu fainali ambayo tunacheza na Uganda ina maana kubwa. Maanake ni kwamba sisi tukifanikiwa kupenya tu kwenye mchezo huo, maanake tumeshaikata tiketi ya kucheza AFCON ya under 20 2025.